Naam, siku ya jana rais wa taifa hili William Ruto aliweza kuwafuta kazi ama aliweza kubandua baraza nzima la mawaziri. Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Nandi wana maoni gani kutokana na hatua ya rais kuwafuta mawaziri kazini?
Nashukuru President kwa sababu amesema si yeye aliyeyafanya haya, ni kwa ajili ya vijana. Vijana ndio wamesababisha mambo haya yakafanyika. Tunashukuru hawa kwa sababu tumeona matokeo na bado yanaendelea. Na kwa njia hiyo basi, tunaomba serikali hii wawe makini kabisa wakati huu ambapo wanaandaa kuanza kutengeneza wale viongozi wengine wapya watakao kuja kwenye uongozi wa kusaidia president ambaye kwa muda mrefu tumelia na asikii, lakini amesikia, kwa sababu ingawaje kusikia kwake imeleta madhara, kupoteza mali na kupoteza maisha. Lakini hata hivyo uwe makini kabisa wakati unapofanya uchaguzi ya wa mawaziri wa serikali yako, kusudi isije ikaleta tena machafuko kwa hawa vijana. Wanakutazama kwa makini, wakiangalia kama itafaa ama haifai, watazidi kusonga. Kwa njia hiyo basi, naomba president wetu uangalie kabisa vile utafanya kwa uongozi huu ambao unaandaa kutengeneza. Jaribu kutengeneza hiyo sheria iweze kuzima hawa watu kabisa, na pesa urudishe kwenye hazina ya watu wa Kenya.
Gen Z viva, Gen Z power. It is said and it is done. It is time now to act. Eh? We are watching. It is our time to make accountability of everything that has been done. Sawa sawa. Masaa ni ya kutenda, sio kusema na sio kutenga. It is time to do it.
Zimekuwa rewarded. In fact, government imeanguka nao CS wote. So the next thing tunataka au nominated, I don't know, whatever, wote waende chini because they are so corrupt. Tunataka waanguke nayo wote. Next thing tunataka sasa ikuje down to county governments. For example, sasa kama Nandi County, there are no learning institutions, hakuna colleges. We want government ya Nandi county government ikuwe implemented. Tunataka corrupt leaders watoke wote wote wote.
Ufisadi ndio imeharibu mambo ya Kenya kabisa. Kati ya hawa mawaziri kuna mawaziri ambayo tumeona kazi yao vizuri, na nikaomba rais kama ingewezekana, kuna mawaziri wanne ambao angefaa. Moja ni Mheshimiwa Duale, Mheshimiwa Owalo, Mheshimiwa Kindiki na Mheshimiwa Chelugui. Akiretain hawa atakuwa ametufanyia kazi mzuri, kwa maana tumeona kazi zao ni kazi ya kuonekana, lakini aendelee kabisa, awachane na mambo ya ufisadi, afutulie mbali.
Ametoa mawaziri lakini bado madirectors na kwa hii madockets kuna watu wenye wako ndani ndani wenye bado wanafanya corruption sana. Sasa tunaomba clear yote, mtu akiandikwa akikuja mpya kwa hiyo docket anaandika watu yake na ambao watamsaidia.
Kama ulivyosikia kutoka kwa baadhi waliozungumza hapa mjini Kapsabet, wamepongeza hatua ya rais na kusema kwamba wale mawaziri ambao walifutwa kazi walikuwa wamelemaza shughuli mbalimbali ama utendakazi serikalini. Hata hivyo, kuna baadhi ya wale ambao waliweza kutaka rais kuwarudisha kazi Profesa Kithure Kindiki, Aden Duale na baadhi ya mawaziri, kwani walionekana kufanya kazi iliyoridhisha baadhi ya Wakenya. Kutoka hapa kaunti ya Nandi, sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wameshabikia hatua ya Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza la mawaziri, huku wakimtaka kuzingatia sura ya 6 ya katiba wakati ambapo atakuwa akiwateua mawaziri wengine wapya, mbali na kuhakikisha kwamba mawaziri hao watakuwa wachapakazi.
Wale mawaziri ambao ataweza kuwateua aangalie kutoka pembe zote za nchi, makabila zote za nchi, na pia vile vile ahusishe sana, kwa sababu wakati alikuwa anaomba kura alisema serikali hii itakuwa ya mahustlas. Aangalie mahustlas kama hawa vijana, apatie vijana nafasi kama mawaziri kama tatu. Pia vile vile sekta ya jua kali aangalie.
Kwanza tunamshukuru sana Rais William Ruto kwa kufanya maamuzi ambayo alifanya jana, sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukikumbana na masuala ambayo Government imeshindwa kudeliver services kwa mwananchi wa kawaida, na wakati ambapo anaenda kufanya new changes, hatutarajii kuona pale wanasiasa kwa sababu
Wakuwe ni mawaziri ambao hawana dosari lolote, wakuwe ni mawaziri ambao hawana kesi yoyote kotini, na wakuwe ni mawaziri ambao wako na masomo ama wamehitimu.
Rais wetu Bwana Ruto, unapochagua mawaziri, kwanza angalia mawaziri ambao wamesomea hiyo wizara ambao unawaweka. Usikuwa unachukua mtu ambaye hana experience kwa hiyo waziri anaona anasimamia. Alafu jambo lingine, sisi Gen Z ndio tumeleta hii mambo yote. Hakikisha kwamba wale mawaziri ambao unaweka katika hii serikali ni vijana.
Ndio baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, huku wakiendelea kungoja baraza jipya la mawaziri. Kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.
Naam, shukran sana Shitiabai. Mtazamaji, tunarudi tena studio. Tulikuwa tumekatiza mdahalo wetu. Wanjira, kuna jambo ambalo ulikuwa unalizungumzia.
Ndio, tulikuwa tunazungumza mambo ya chama na representation ya bunge.
Yes.
Na my sister alikuwa amesema wanabunge mara mingi wakienda bungeni wana represent msimamo wa chama ambao uliwapeleka kotini. Lakini tunataka kusema moving forward, hakuna chama ama mtu anafaa kuwa juu ya kile ambacho wananchi wamesema wanataka. Mimi kama representative wa constituency fulani, watu wangu wamesema hivi, haijalishi chama yangu inasema vipi. Kazi yangu as mandated by katiba ni kupeana msimamo wa watu wangu, na hiyo ndio tunataka kusema moving forward, party is not so primary. The people are primary. The constitution iko very clear. Sasa pia sisi tukue very clear. Na pia nakubaliana kama wananchi lazima pia tujirekebishe jinsi tunavyo engage kwa siasa. Sasa tumeelewa kwamba siasa ni mambo ya maisha. Siasa sio mambo ya watu wengine huko wenye masuti, wababa, ni mambo ambayo inahusu niko na chakula, mtoto wangu anaenda hospitali, mtoto wangu anaenda shuleni vile inafaa. Siasa ni maisha. Hivyo sisi kama vijana tumeelewa hivyo kwa sababu tumepatwa kichapo kubwa sana na siasa duni ambazo zimekuwa zikiendelea kwa nchi yetu. Na sasa tunaichukua na tunasema tunaenda kuitengeneza jinsi kwenda mbele hadi vizazi vinavyokuja nyuma yetu vinapata Kenya iliyo safi kutokana na corruption na bad leadership, viongozi ambao hawako accountable, viongozi walio na dharau kubwa, wasio na dharau kama vile tumeona saa hii na hawa viongozi kina David Ndii wa Kitui, please. Au watu wote ambao wamedharau wa Kenya sana. Sasa tunasema nchi, sisi kama wananchi tuketi kabisa comfortably kama wenye nchi, tupeane direction. Na one of the direction ambayo tunasema ni kwamba maybe there should be a special sitting bunge ya kureconstitute IEBC. Hiyo nayo tunahitaji sana kabisa, hiyo tunahitaji sasa hivi that tukue tuna special sitting ya kufanya, guys, this is what the Kenyan public wants, to reconstitute IEBC so that they can either resign voluntarily kama kipengele kinachosema 103, ama tuwa recall. Tuko na time, tutachukua signatures, tutafanya. Tunataka really a new era ya respecting the people of Kenya, the rule of law na the Constitution of Kenya 2010. Hii ndio Biblia yetu, hii ndio Kurani yetu, hii ndio kusema. Haya, okay, yeah, nitakuja baadaye.
Shikilia hapo kabla tupate final remarks. Nataka mwelekezi wangu nipatie picha zao viongozi wangu watatu huku nyuma. Tumemsikia Wanjira amezungumza mengi. Naona kidogo mnatabasamu. Je, mnahisi kwamba Rioba na Tabu hizi ni ndoto tu za wa Gen Z, ni mambo ambayo hayawezi yafikiwa?
Nikidokezea, amenena vyema, hata nimefurahia wakiwa na wazo kama hili.
Kwa haraka haraka kwa ajili ya
Alafu tena tunafaa tuwashikilie mkono na tuwasaidie pia pale ambao tunaweza wasaidia. Manake nchi imekuwa ikilala, viongozi wamekuwa wakilala. Na mimi nilikuwa naona maono yangu wa bunge, mswada yote bungeni kama inaenda pigwa kura, kuja kwa watu wako waulize hii mswada niipige vipi? Maanake hao ndo walikuchagua na hao ndo wanakusema. Si ati unasema kwa vile wewe kuna mtu wako pale kandarasi fulani. Sana sana unapiga kura kulingana na zile kandarasi wamepewa Na serikali. Ndio unaona wataki kusikia watu, wanataka kusikia wale wanaenda wanafanya ndio wapate zile pesa za kupiga kura wakati, yani za kukampeni hiyo msimu mwingine. Ya pili tena ningependa kusema kwamba hapa Kenya idara ya polisi, tafadhali, wale vijana mlishika, wale vijana mliua, inabidi mgaramike. Na hatua ichukuliwe kwa wale polisi waliua, na hatua ichukuliwe pia kwa Inspector General. Yeye ndiye amechukua jukumu ya hawa maaskari wote ambao walifanya vitendo. Maanake hawa maaskari pia tunaishi nao. Haimaanishi kwamba sisi vile ni majirani wetu ama vile watoto wao wanasoma pale mashule hatuwaoni, hatuwajui. Mtoto ni mtoto wa mtu ni wa mtu. Lazima tupendane, na kama hatuwezi pendana, wengine ni wa kupigwa risasi kila mwaka uchao, hatutakubaliana. Sisi tunataka usawa na tunataka vitu vitendeke. Swala ya pili ni masuala ya ardhi ya nchi.
Acha tutaongea, tujamaliza bado, nataka reaction yake. Unahisi Wanjira anaota ni jambo ambalo haliwezi fanyika?
Pana, kila kitu kinaweza, chochote kinaweza fanyika. Hilo ni jambo ambalo tunafaa tutilie maanani, kwa sababu lile kijambo ambalo mtu anaweza fikiria kwenye mawazo yake basi anaweza timizwa. Na kwa sasa Gen Z walianza hii movement kimchezo na walituona, na sasa matunda yameanza kutokea. So mi na imani ya kwamba ile maono ambayo Gen Z wako nayo ni mambo ambayo ni mazuri na ni ya kusaidia nchi iweze kusonga mbele.
Rioba, unaamini kwamba Gen Z watasafisha kila kitu, tutaanza on a clean slate?
Mimi ninaamini kabisa 100% Gen Z wanaweza wakafanya. Siwe kwamba wawe ni nguvu za soda, kwa sababu soda unajua ukifungua koka mara moja hivi ina shh, afu inarudi. Yaani wakifungua iendelee kuwa shh, isirudi chini. Na ili hivi vitu vyote vitimie, kwa sababu Gen Z wameamua. Rais anafaa kuwateua watu wenye maono, wenye dhamira, nia njema, wenye tajriba. Hivi vitu vyote kuwateua watu wenye maono, wenye dhamira, nia njema, wenye tajriba, wenye turuhani, heshima kwa kila Mkenya, wenye wasio na ukurubundi.
Wako watu kama hao kurubuni,
Navyosema ukurubundi, wasio na kichini chini. Sio, unanielewa?
lakini wako watu kama hao.
Ndio nakuja hapo, wenye ukurubundi, wasio na kichini chini, wawe wawe na fikra tunduizi, wawe na wasiwe na njaa ya kutaka kuiba. Umenisikia? Wasiwe wezi maluja wa kisiasa, yani wasiwe maluja wa kisiasa, wasiwe wezi wa kisiasa, wenye fikra zilizojaa za kulitaka kuliinua taifa hili kesho na kesho kutwa.
Kwa haraka haraka, Rioba.
Watoto wetu wasiende Guba kutafuta kazi, na kuna waziri anajiita Alfred Mutua, anawaangalia wanaletwa majeneza kila siku, amenyamaza kwa sababu anajua wake hawaendi nje. Sijui unanielewa? Anajua wake hawaendi nje, majeneza yanaingia akiangalia mpaka anashindwa. Serikali haipo ya kuwatetea Wakenya. Watu wanakwenda miaka miwili, watoto wa wenyewe 316 wamekufa, serikali ipo inawaangalia. Tunataka viongozi watakaoteuliwa sasa hivi wawe na sifa hizo ili tuweze kuondoa shida hii.
Ay.
Mimi nakumbuka, nitolee kidogo tu, nakumbuka miaka huyu rais wa Philippines alikuwa anaitwa Duterte. Duterte alikwenda Guba akamwambia Mfalme Selemani, watu wangu wako hapa wanafanya kazi, asije kwangu mtu ni marehemu, na kwangu nawalipa pesa kadhaa ambayo thamani yake ilikuwa ni 90,000 ya Kenya.
Alitetea watu wake.
Kama unaona hawezi niwarudishe. Na nasikia watu ni wavivu huko Guba, lakini wanalipwa pesa nyingi, bado wa Kenya wanalipwa 25,000 na tuna serikali.
Aya. Tuwapatie muda kwa dakika moja moja tafadhali. Nyinyi ma Gen Z, ma millennials, mnataka Kenya ya aina gani? Tukizungumza kwa kamera. Tuanze na wewe.
Mimi ningetaka kusema ndio.
Kwa haraka haraka.
Kwanza ningetaka kusimama na vijana ambao wako pale JKUAT wanafanya demonstration kuhusu kijana anaitwa Denzel. Mimi nimetoka pale Juja na kiongozi wa Juja, nasimama na nyinyi. Na sasa nataka kuhamasisha rais, wale wakubwa wa polisi ambao walikubali vitu kama hivi happen, vitendeke kwa vijana, washikwe, kwa sababu as we move on to transitional reconciliation, na hiyo ndio important kabisa. Lazima tujue ambavyo wale watu wenye walifiwa wapate justice. Na pia tena ningetaka kuhamasisha, the personal is political. Kuanzia leo, Ukuwe involved na Kenya kinaendelea Kenya, ndo tusiwahi fika mahali kama hapa tena kwamba lazima tutoke kwa streets, lazima tupoteze damu. Hapana, let's be an ongoing engagement.
Alton.
Okay, asante sana. Kulingana na mimi, kitu cha kwanza, the ultimate rulers of democracy are the citizens. Hata Wangari Maathai alikuwa anasema sisi ndio inafaa tuambie viongozi kitu ambacho tunataka. Then we want a leader who is concerned. Are you concerned about the people who voted for you? Then kulingana na mimi, ukiangalia hawa wananchi, tuambiane ukweli, these citizens are not demanding to be rich kama hao politicians. They are just demanding for a free and fair education. They are demanding for at least if they are going maybe to these nini campuses, at least they get an opportunity. They want peace. Na I think if a government can sort that, sidhani kama kuna mwananchi atakuja kwa barabara akisema ho, tunataka hii, tunataka hii. Then nikimalizia, ningependa kuambia rais wa Kenya, if you want Kenya to grow, when it comes to policies, don't involve politicians. When it comes to policies, involve these people who are technocrats. In fact, hawa wanafunzi wenye wako katika vyuo vikuu, most of these students, even they have solutions to the problems we have in this country. Asante.
Kwa haraka haraka.
Asante sana. Mimi ningependa kusema kwamba kwanza kabisa Kenya ambayo ina respect human rights. Kwanza kabisa, kwa sababu tumeona tume lose watu wengi sana unnecessarily kwa maandamano ambayo imepita. 50 plus Kenyans wame lose maisha yao unnecessarily kwa streets. So human rights inafaa iwe central. Secondly, ni Kenya ambayo ina utu philosophy, utu ubuntu, where tunasema "I am because you are." Tukisema we are tribe one, sisi ni wa Kenya, ni kwa sababu tuna principle moja ambayo inasema tuna subscribe to the principle of Utu Ubuntu philosophy, which is an African philosophy where tunasema, "Lulu, I am because you are." Truly, deeply kabisa. Yani, I mean, look at just now. I am because you are.
Yeah, very true.
Literally.
Kabisa.
Aya, thirdly ni Kenya ambayo ina respect na ina uphold the rule of law. We cannot live in a country where ni tyrannical, ni anarchy ama nini. Rule of law ni lazima tu uphold. Fourth, to aspire towards social justice. And our country is very rich. We are able to actually have good schools, have the highest attainable standards of healthcare as per Article 43 of the Constitution of Kenya, have water, basic human rights. Sijamaliza.
Haraka tu, kwa haraka.
And sasa hata umeni disorient. And lastly, tunataka nchi ambayo iko na strong institutions, a very strong judiciary, strong independent judiciary, strong independent parliament, the lawmaking body, strong independent Senate, a very strong institution, EACC, strong institutions, so that now we can enjoy democracy as a country and we can say kweli tume create a new Kenya that tumekuwa tukipush for from all that time. This is a struggle imetoka from Kenya Land and Freedom Army, bado hatujafika na to delink from imperialism.
Haya. Naam, asanteni sana. Asanteni sana, natumai watazamaji na pia vile vile Rais William Ruto amepata kusikia kile kilio chenyu, maanake nilikuwa nazungumza na vijana hapa chini kwa hivi sasa na muda hauniruhusu, lakini shukran sana Wanjira Wanjiru, mtetezi wa haki za kijamii, Wanjiku Thiga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisiasa, na pia vile vile Elton Mugala ambaye ni kiongozi wa University of Nairobi, Edward Rioba, katibu bunge la Wazalendo, Charles Tabu, mwenyekiti bunge la Wazalendo, na vile vile Newton Khamis, mtaalamu wa uongozi. Nasema shukran sana, natumai mmejifunza mawili matatu, ama kwa hakika ni wasomi wamesoma na katiba wanaifahamu. Lilosalia ni kwamba wamekupeleka saluni kusonga au kunyoa, hiyo ni hiari yako. Kwaheri mtazamaji.